Waswahili wanasema ukiona mtu analia basi jue kuna jambo. Basi mimi nazama chumvini, basi nikiwa na maana huwa napata faida kubwa sana. Wengi hawajui. Nahisi kama natoa ufalme fulani hivi kwa watu, lakini sasa kwa sababu umenifuata kutaka kujua kwamba kwa nini nazama chumvini, mimi niwaambie tu watu, jamani, chumvini kuna raha. Kama jinsi wanavyosema kwamba ukila chumvi nyingi ndio unaishi miaka mingi. Mimi kweli nimeamua kujiongeza. Sasa ile chumvi ya kule ndugu yangu ni zaidi ya chumvi ambayo tunakula, si chumvi ya mawe, si chumvi ya unga, lakini ile chumvi ya kule baba, ile chumvi ni kiboko. Na mimi ambao wanaojua hili jambo nafikiri watakuwa wanaelewa nini ambacho ninachokimaanisha. Jamani, chumvini kuna raha. Na mara nyingi huwa napozama chumvini kama mtu ambaye anakunywa bia au ambaye mtu ambaye anavuta bangi, yani kilevi fulani ambacho unachokipata unajikuta kama uko katika dunia nyingine, kama mbingu basi uko mbingu ya saba. Kwa hiyo mimi binafsi kweli nafurahia sana sana, na ndio maana kila ninapokutana na watu kama hao lazima nizame, na nikizama kule najikuta kweli ile furaha yangu naikamilisha, na ndio maana wengi huwa wanakimbilia sana kwangu. Yaani mimi hapa mimi huwa wananigombania kwa sababu wanajua jinsi gani mambo ambayo nawapatia mazuri.
Sawa sawa Mr. Chumvi. Sasa Mr. Chumvi, wanasema kwamba kule kuna harufu mbaya. Wewe unaweza kuendo vipi hii harufu?
Cha kwanza mimi sijawahi kukutana na watu kama hao. Kwanza mimi mtu ambaye kwanza naenda naye kwanza namwangalia kwanza usoni jinsi alivyo maumbile yake, nikimtazama na tathmini kwamba huyu mtu yuko vizuri. Na ndio maana hata nikizama sipati matatizo yote. Mimi naangalia kwanza na sura jinsi alivyo. Je, ni mtu aina gani? Sasa ndugu yangu namchukua mama ntilie, sio namchukua sumu za mboga. Ndugu yangu mdoto iko pa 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 joto nini na nini, inakuwa ni ngumu sana. Lazima upate fangasi. Ukizama lazima upate fangasi za mdomo tu. Na matatizo mengine mengine. Hata madonda ya koo unaweza kupata. Kwa sababu umekurupuka. Mimi sikurupuki mzee. Mimi ni professional. Ni professional.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe hujawahi kukutana na hali kama hiyo?
Sijawahi. Na sijawahi. Na siwezi kukutana naye kwa sababu najua kabla sijaanza kuzama au kumtafuta mtu wa kuzama naye, kwanza naanza kumtathmini. Nikishamtathmini napata majibu kwamba huyu ananifaa. Na nikienda kule barabara. Kwanza nahisi kule kwanza nakutana na manukato. Na manukato nakuta kule.
Ni wanawake wote ambao wanapenda hicho kitu au kuna wanawake baadhi ambao wanapenda hicho?
Kuna wengine wanapenda, kuna wengine hawapendi. Sasa yule asiyependa unamfanya ili aweze kupenda. Na nakwambiaje, kuna jinsi ya kuweza kumtengeneza. Unaambiwa ndio maana wabongo wengi huwa wanaachika. Yaani vijana wengi wanaachika. Wanashida jinsi gani ya kumwandaa wenza wao. Unajikuta mwenyewe anaachia mwenyewe. Sio kwamba yeye nini, yeye mwenyewe hajui, yani hajielewi. Anajikuta leo mshazama kweli, anajikuta hivi niko wapi huko? Kwa sababu tayari yaani unamweka katika mazingira ambayo yeye hajitambui, yani akili inakuwa inaruka. Unakuta kaachia yeye mwenyewe. Unakuta mzee unaenda kule pwa.
Tangu umeanza kufanya utundu tunasema au hii michezo ya kuzama chumvini, umepata faida gani?
Faida ya kwanza, yani sijawahi kuachwa, ila mimi naacha. Hiyo ndio faida ya kwanza ninayopata. Yaani mimi huwa siachwi, ila naacha. Alafu vile vile kwa kweli nahongwa sana. Yaani nahongwa sana sana sana. Yaani unakuta wenyewe wanakuja, jamani Mr. Chumvini hivi na hivi na hivi. Yaani mara ni peti peti wanafanyaje, wanaleta vizawadi hivi nini. Kwa hiyo napata faida nyingi sana. Najikuta mimi tena mimi sihongi. Yaani mimi sitoi, bali wenyewe wanatoa, wananifuata wenyewe. Unaona bwana, tukienda kwenye kiyoyozi pale wao ndo wanalipia nini. Mimi kazi yangu kutoa huduma tu, mimi kazi yangu kutoa huduma tu. Matumizi yote ya kwao. Yaani gharama zote za kwao. Kwa hiyo ni faida. Ila mwanzo mwanzo nilipata tabu, lakini baada ya kuwapa uhondo wenyewe ni kutoa wanifuata wenyewe. Kwa wajikuta gharama zote ni za kwao. Mimi kazi yangu ni kushughulika tu na kuwapa ladha zaidi. Afu tena wananilipia tena. Yaani kama mimi ndo wanafanyaje? Wananilipa kwa kukutana na ile huduma ambayo nawapatia.
Unawashauri nini vijana wenzio ambao wanasema kuzama chumvini ni tendo baya au ni uchafu? Wewe unawashauri nini?
Kweli kule kuchafu kweli. Kuchafu kweli. Tuongee uongo, kule kuchafu. Ila ataka moyo sana. Siwashauri, ila mimi kama mimi nitaendelea kufanya. Ila vijana wenzangu siwashauri. Kule kubaya tena sana. Ila kwa mimi kuzuri. Ila kwa vijana wenzangu kweli mimi siwashauri mfanye kitu kama hicho. Lakini mkiacha shauri zenu mjiongezee. Yaani wenyewe mjiongeze wenyewe. Ila mimi sikushauri ufanye kitu kama hicho ninachokifanya mimi. Unaweza kupata madhara kwa sababu mimi hapa nilipo na jinsi ambavyo ninavyofanya ndio maana niko vizuri. Ila ukijaribu wewe unaweza kupata mpaka tetete kwa anga za mdomo.
Sawa sawa. Na unawaambiaje wadada au warembo au wamama wanaokuangalia Mr. Chumvini?
Jamani, mjitahidi muwe wasafi jamani sana. Kwa sababu utakutana mazingira ajabu. Yaani maana niongea mjaribu kidogo kutengeneza mazingira mazuri, Alafu vile vile pia msipende sana kubadilisha badilisha jamani, kwa sababu vile vitu muda mwingine unakutana vitu ambavyo vya ajabu sana. Unaweza kukuta kitu jamani, hiki kweli ni kiumbe cha mtu au ni kitu cha aina gani? Unajikuta mpaka unakuwa hujielewi. Ile basi unajikaza kwa sababu tayari ushakula hela ya mtu, basi unajitahidi wewe unakula, lakini kuna mazingira kweli yanatisha. Unajikuta kabisa da, yaani unaanza kujutia, lakini kwa sababu tu unataka kitu wao unataka mazingira kwa ajili ya faida, unafanya, lakini nakutana vingi kama bomu nyuklia tunakutana nazo sana hatari.
Sawa sawa. Mr. Chumvini, tangu umeanza kuzama chumvini, umeshazama kwa wanawake wangapi?
Hata sijui idadi ngapi, kwa sababu kila nakutana naye lazima ni test hili jambo. Kila nakutana naye kwa sababu ndio mtindo wangu mimi, tabia yangu. Kwa hiyo nikisema nani idadi hata sielewi. Kwa sababu hata jana juzi, yani sielewi kwa sababu unaweza kutoka kwa siku mbili, unakuta wawili, watatu, wanne, wengine wanakuja wote ambao unakataa, yani kweli sijui idadi yao.
Unaweza ukatutajia jina la mwanamke mmoja au mpenzi wako mmoja ambaye tunaweza tukamfuata tumuulize alijisikiaje baada ya wewe kuzama kule chumvini?
Majibu ambayo tukutana naye kwa kweli sielewi kwamba nikutaje jina lake au
Au tunaweza tukampata
Sasa sijui nani yani hapa. Wewe unamtaka nani? Kwa sababu wako wengi, maana sijui ni yupi ambaye, maana wote mimi nawapa laza. Sijui yupi ambaye unamtaka, wako wengi.
mmoja wapo ambaye yupo maeneo ya jirani.
Maeneo ya jirani, kwa sababu mambo yangu sifanyagi jirani, nafanyaga mbali. Hapo mimi wanielewagi. Jirani hapa hakuna.
Sasa wa mbali tunaweza tukampata leo leo.
Wa leo leo sasa nafikiri hapa tunaweza tukasafiri, maana kutoka mpaka Mbagala ni kipande. Mbagala wako wengi sana. Mbagala.